Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ambao leo tunazungumza ni tarehe 1. Kuna siku moja tu ya kesho Ijumaa ambayo imesalia kwa wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club kujiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Shafi, nimeona kwenye mitandao ya kijamii, sijaona kwenye peji ya AS Vita kuhusiana na nahodha wa timu hiyo Jumaa Shaban, beki wa kulia, kwamba ni majeruhi na anaweza asiwe sehemu ya kikosi. Lakini kuna mtu akaniambia kitu kizuri sana, akasema kuna haja ya kuambia mashabiki kwamba wakati mwingine hizi zinakuwa ni mind games. Yani wanaweza akawa wanazungumza hivi ili kuwasahaulisha baadhi ya vitu, lakini mchezaji huyu baadaye tukaona akawa sehemu ya kikosi. Na Simba ni sehemu ya timu ambazo ziko Tanzania na zimekuwa na mapumziko ya siku 21 ambayo wote kwa pamoja tunazitumikia siku hizo za maombolezo. Inawezekana siku 21 hizi, Shafi, zikawa zimeondoa kitu chochote kwenye fomu ambayo Simba kama wawakilishi wa nchi walikuwa nayo, na wanakwenda kwenye mchezo huu moja kwa moja bila kuwa na mchezo mwingine hapa kati ambao unaweza kuwa umewasaidia wachezaji kwa ajili ya kurudi mchezoni.
Bahati nzuri katika kipindi hiki pia ilikuwa ni kipindi ambacho hata kama kusinge kuwepo tukio la msiba lilotokea la maombolezo, bado kusingekuwa na shughuli zile za kawaida kwa maana mechi za ligi, kwa sababu ni kipindi ambacho tulikuwa tunaingia kwenye kalenda ya FIFA.
Maombolezo. Sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba advantage ambayo Simba inayo ni wachezaji wake wengi wapo kwenye timu za taifa mbalimbali, na timu za taifa zilikuwa zinaendelea na shughuli zake kama kawaida. Zilikuwa zinacheza michezo ya kufuzu kwa michuano ya AFCON, si ndio? Na asilimia kubwa kikosi cha Simba, ukiangalia kwa mfano mechi mbili ambazo Tanzania ilicheza Taifa Stars, mechi ya kwanza ambayo Stars ilicheza kule
Kenya ya kirafiki au ya kimataifa?
acha mechi ya kirafiki ya Kenya, mechi ya mashindano ya kule Equatorial Guinea, wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza walikuwa wachezaji wa Simba kama sijakosea.
Equatorial Guinea. Guinea. Yeah.
The same pia hapa mechi ya marudiano ilikuwa ni wachezaji wengi, lakini kama ulifuatilia pia Kagere, Meddie Kagere alicheza mechi za Rwanda zote, Nixon alicheza mechi za Mozambique zote, umeelewa?
Sawa na Libya.
Nilimfuatilia Chama alicheza mechi nakumbuka alicheza mechi zote na akafunga goli. Lali Bwalya alikuwepo kwenye game. Onyango nilimwona mechi zote, mechi ambayo Kenya wamecheza ugenini wameshinda, Onyango kacheza. Kwa hiyo wachezaji ambao Simba inawatumia regularly kwenye mashindano haya wote walikuwa active, kwa maana walikuwa kwenye shughuli kama kawaida, pamoja na ligi kutoku kuwa imesimama hapa, sidhani kama itakuwa iliwaathiri.
Na kwa kifupi ni wachezaji takriban 17 kutoka Simba walikuwa wanazitumikia timu zao za taifa.
Yeah.
Na kwenye hao 17 unazungumzia, umeweka vizuri kwamba wengi wako kwenye kikosi cha kwanza. Tumzungumzie mchezo wenyewe. Tuna siku moja tu ya kesho, ukiachilia mbali leo ambao tumekwisha kuianza. Ni mchezo ambao ni fainali kabla fainali.
Ni fainali kwa maana ya fainali, maanake huwa ni mechi ya mwisho ambayo inafunga kama ni msimu au inafunga tournament. Kwa tournament imeanza, mechi moja ile ya mwisho ndio na tunafunga pazia na kuhitimisha hilo tukio husika.
Sawa.
Sasa wakati mwingine kutokana na kauli yako ya fainali ndani ya fainali inatokana na umuhimu wa mchezo husika na aina ya matokeo ambayo yanatarajiwa kutokana na mchezo huo. Simba anahitaji sare ili ajihakikishie nafasi ya kuingia hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League msimu huu. Wakati AS Vita yeye anahitaji ushindi ili aendelee kuwa na matumaini ya kuingia hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo hiyo ndio inaleta hiyo element ya finali ndani ya finali, kwamba ni mechi ambayo inatoa matokeo ya moja kwa moja kwa mmoja kati ya hizo timu mbili kuelekea kwenye raundi inayofuata ya mashindano haya. Yeah.
Kiemba, inawezekana tukashuhudia Kitu cha tofauti kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe kwa timu zote mbili.
Ni mechi ya tofauti, haiwezi kuwa sawa na mechi ambayo ilichezwa Kongo, kwa maana kwamba hata kiplani ni timu mbili ambazo zinaweza kuwa na plani tofauti, kwa maana AS Vita hawana jambo ambalo wao wana la kupoteza zaidi ya kupata matokeo ya ushindi.
Sikusikii.
Kwa hivyo naona ni mechi ambayo itakuwa trick sana kwa Simba, kwa maana Vita hawana kitu ambacho wanahitaji zaidi ya kushinda. Kwa hiyo hata wakikaa wakifungua goli moja wakidraw kwao haiwasaidii. Vyovyote itakavyokuwa, wao wanahitaji kupata ushindi kwa mchezo huu, kwa maana kwamba ndio unaweza ukafufua matumaini ya mechi yao ya mwisho ambayo watacheza nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, inawezekana kuliko iliyotangulia kule Kongo, kwa maana kila mtu alikuwa bado yuko fresh, anahisi kuna mechi zingine tano za kucheza. Kwa hiyo kwa mechi ya tunavyosema ni fainali, kweli ni fainali hasa kwa Vita, kwa maana kwamba wao watakuwa na determination kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa Simba wanatakiwa kuwa zaidi ya Vita kwenye uhitaji, kwa sababu mwisho wa siku kwenye mchezo wa mpira kutafuta draw ni kazi ngumu sana mno.
Kuliko kupata matokeo yenyewe.
Yaani huwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo nadhani Simba pia wanahitaji ushindi kwa ajili ya kusonga mbele kwenye michuano hii. Ikitokea unajua wenyewe wanasema ukiwa una malengo ya kwenda kwenye jua, ikitokea hujafika basi utaishia kwenye mwezi. Kwa hiyo at least Simba wakiwa wanahitaji ushindi, haiwezekani wataishia kwenye draw ambayo pia itakuwa ina favor kuliko kuhitaji draw unaweza usifike.
Kwa hiyo tutarajie Vita ambayo itakuja inacheza kwamba liwalo na liwe. Yeah.
Yaani kwa ajili ya kutafuta ushindi. Hawatakuwa na kitu kingine cha kufanya, kwa sababu kama watapoteza au watadraw watakuwa washajitoa, na mechi ya mwisho itakuwa ni ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo mechi yao ya mwisho ni ya Jumamosi.
Hata Simba wenyewe ni fainali yao vile vile,
Ukimaanisha?
kwamba it's a must win game.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu matokeo kinyume, yani wasipopata point ambayo watu wengi wanatarajia waipate, ina maana mechi yake ya mwisho anakwenda kucheza na Ahly Misri, ambayo ni mechi ngumu na ugumu wake unajulikana.
Misri. Ni mechi ngumu.
Kwa hiyo ndo maana hii mechi ndo inatoa destiny ya kila mmoja. Umeelewa?
Sahihi.
Na Simba hana cha kupoteza. Yaani hawezi kucheza akisema bado na mechi moja ya kwenda Ahly kule Misri. Hapa hapa ndo finali yake. Shambulia shambulia, hakuna cha kurudi nyuma hapo.
Na bado ataendelea kuwakosa mashabiki.
Yeah, sema kwa msimu Simba wamekuwa na nidhamu nzuri sana ya kuzuia.
Mechi hiyo.
Sio wanazuia tuna wanapata na magoli. Kwa hiyo nadhani wale watu sita ambao saba ambao wako kwa ulinzi zaidi na wale watatu ambao wanakuja kujoin baadaye, nadhani muunganiko ni mzuri kwa mechi mpaka sasa hivi ambazo wamecheza. Ukiangalia bado hawajaruhusu goli. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo kwenye ulinzi na mpira, mchezo wa mpira unaanzia kwenye ulinzi. Huwezi kuwa tu wewe unafunga, haya utafunga mbili utafungwa tano, tayari ushafunga. Kwa hiyo lakini kwenye ulinzi naona mwalimu ameanzia huko na imetengeneza stability ya timu, unaona matokeo timu ambayo anapata. Kwa hivyo sio mechi rahisi, lakini Simba nao wanahitaji ushindi.
Simba nao wanahitaji ushindi. Tuna siku moja bado, na baadaye kwenye Sports Extra tutaendelea kupata taarifa zaidi kutoka kwa wawakilishi hao wa Tanzania, lakini zaidi tutakujuza kuhusiana na wawakilishi wengine ambao ni Namungo wanaotarajiwa kuwakaribisha Nkana Red Devils kwenye mchezo wa kombe la shirikisho ambao nao pia utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Zaidi baadaye kwenye Sports Extra tutarejea na taarifa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo inatarajia kurejea tena tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka huu kwa timu zote kurejea uwanjani kwa ajili ya kuendeleza pale zilipoishia kwenye mzunguko wa pili wa ligi hiyo.